Majina naitwa Joshua Mirumbe, ni naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Kwa dhati kabisa mimi nimekuwa mshiriki kwenye shughuli hii ya uzinduzi wa taasisi hii ya HelpAge Tanzania ambayo imezinduliwa kwa kuanza kufanya kazi zake hapa nchini baada ya kusajiliwa. Wakati awali ilikuwepo kama taasisi ya kimataifa ambayo ilikuwa ikiwa kwenye umbrella ya kimataifa na mjumuiko wa makundi mengi. Kwa sasa hivi sasa taasisi hii itakuwa inafanya kazi zake kwa mfumo ambao unakuwa ni wa Tanzania, maana yake inakuwa katika level ya national wide na itakuwa inachukua masuala ya kitaifa. Ni jambo la msingi sana kwamba taasisi hii imekuja wakati muafaka ambao serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kwa kupitia Chama cha Mapinduzi inapokuwa inafanya review ya dira ya maendeleo ya 2050, sasa itakuwa taasisi itakayosaidia kuchochea na kuchangiza maendeleo hususani ya wazee. Na mimi mwenyewe natoka kwenye jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi ambayo inashughulika na watu wazima ambao wakiwemo wazee, na ndio maana nimekuwepo hapa mshiriki kwa siku zote mbili nikiangalia na kusikiliza kwa umakini mahitaji ya wazee, mahitaji ya viongozi, mahitaji ya wadau mbalimbali ambayo pia nayo naenda kuyaingiza katika sehemu za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inayoandaliwa kwa ajili ya kipindi cha 25.
Pamoja na uzinduzi limefanyika kongamano ambapo kongamano hili lilikuwa ni kwa ajili ya masuala ya wazee kitaifa. Ndani humu wazee wamewasilisha hoja zao, matatizo, changamoto ambazo zinawakumba. Nyinyi kama chama tawala, unaona nafasi gani ya nyinyi kuweza kuwasaidia wazee kupitia ilani ya uchaguzi ambayo inaandaliwa kwa ajili ya mwakani?
Asante sana. Ni dhahiri kabisa sisi kama Chama cha Mapinduzi, sisi ndio viongozi tunaoongoza nchi, chama kinachoongoza nchi, ilani inayotekelezwa ni ya kwake, mipango mingi inayotekelezwa ni ya kwake, na serikali inayosimamia ni ya kwake. Kwa hiyo ni wajibu wetu kusikiliza maoni, kuyapokea na kuyawekea mipango mikakati kwa kuisukuma serikali iweze kutekeleza mahitaji ya wazee. Kwa mfano, wamesema sheria ya wazee ambayo imechukua muda mrefu, lakini Mheshimiwa Waziri amekiri ni hivi karibuni sheria hiyo iko kwenye hatua za mwisho kuweza kukamilishwa kwa ajili ya kutangazwa na kuwa sasa sheria halali ikipelekwa bungeni, ikishapitishwa bungeni, baada ya bungeni sasa Mheshimiwa Rais anaisaini. Akisaini hiyo sheria ya wazee, basi kuna mambo mengine pia nayo yatakuwa yanatekelezeka kwa sababu serikali itakuwa inabanwa kwa kupitia kipengele hicho cha sheria. Na kwa pia sisi ni chama cha siasa, na sisi pale ndani ya CCM tunayo jumuiya ya wazazi, tunalo baraza la wazee. Kwenye katiba yetu kuna mabaraza ya wazee yako kwenye kuanzia ngazi ya matawi hadi ngazi ya taifa. Hivyo basi tunaendelea kupokea maoni ya wazee na mahitaji ya wazee ambayo yanayohitajika kwa kila hatua wanayohitaji, ili tuweze kupushi na serikali iweze kuyatekeleza. Wanahitaji bima ya afya, tunaona mjadala upo, nchi nzima imeshaanza maandalizi na majadiliano ya bima ya afya. Lakini pia wameangalia pensheni, nayo ipo. Tunayo namna mbalimbali ambayo serikali ilianza na programu za kuweza kusikiwa maisha ya wazee kwa kuangalia mfuko wa tasafu. Lakini yote hayo huwa ni mikakati ambayo inahakikisha kwamba unajitahidi kuangalia namna gani unaweza kujikwamua. Hivyo basi, kwa kuwa na shirika hili la HelpAge Tanzania ambalo limekuja likiwa na uzoefu wa kitaifa na kimataifa, litatusaidia pia kumainstream ajenda zetu ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza kuhudumia wazee wa Tanzania na wao waweze kuridhika na mahitaji wanapokuwa wanaishi katika nchi yao.
Limetokea tukio moja ambalo serikali, chama, vyama mbalimbali, wadau mbalimbali, viongozi wa kidini wameshiriki kulikemea, ni kuuawa kwa kiongozi kutoka chama tuseme chama cha pinzani Chadema. Yule simtaki kumwongelea kama kiongozi wa chama, nataka kumwongelea kama mzee mwenye umri wa miaka 69 takribani, ambapo ameuawa. Tukitazama kwa umri wake, sio mtu ambaye tunasema alikuwa anaweza kupigana au alikuwa anaweza kupambana na wale watu ambao tunaambiwa walienda na silaha. Nyinyi kama jumuiya ya wazazi CCM, hili mnalizungumziaje kama taifa kwa wakati huu ambao tupo nao?
Kwanza kabisa mimi nipongeze Mheshimiwa Rais kwa maelekezo aliyotoa Kwa vyombo vya serikali vinatakiwa kujitafakari na kusikiliza na kuona maelekezo ambayo yametoa wanayofanyia kazi. Lakini niwape pole wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kupoteza kiongozi. Ni kiongozi mkubwa, yuko kwenye secretariat. Lakini pia naomba niseme hivi, tunaomba kulaani tukio la namna hii. Kwa sisi tuliozaliwa wakati wa Mwalimu Nyerere, tumekuwa wakati wa Mzee Mwinyi, tumekuwa wakati wa Mzee Mkapa, tumekuwa wakati wa Mzee Kikwete, tumekuwa wakati wa Mzee Magufuli. Si vitendo vya kiungwana, si maisha yetu, si utamaduni wetu. Inawezekana katika kuishi, tunaishi na watu wameanza kuiga tabia ambazo hazikuwa za kwetu hapa Tanzania. Haki ya Mtanzania kuishi, haki ya mzee kuishi, haki ya mtu kuonwa na familia yake, lakini vitendo vilivyofanyika si vitendo vya kiungwana, na hao watu tunawalaani kabisa kabisa. Tunaomba Mwenyezi Mungu atunusuru pamoja na mawaya namna hiyo, lakini tunaiomba jeshi letu la polisi kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais waendelee kuimarisha, lakini ulinzi shirikishi unaanzia, ulinzi unaanza na mtu mmoja mmoja. Watu harifu hawa unaweza ukatambua kwa level ya chini. Tukianza kwenye level ya jamii kutambua nani na vitendo visivyo vya kawaida na ana mipango gani, na tukaangalia mienendo yake, kama hairidhishi tukatoa ripoti, itatusaidia sana. Si tabia nzuri, tunakemea vitendo hivi vilivyoanza kushamiri vya na manunguniko yamekuwepo wa maeneo mengi, watu wanasema mara watoto wameibiwa, mara watu wametekwa, lakini si vitendo vizuri, si vitendo vya kibinadamu, na hivyo vinavunja moja kati ya haki katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.